Hatma ya kura ya maamuzi inayopigiwa debe na vinara wa upinzani na muungano wa magavana kwa upande mwingine huenda ikaamuliwa na msimamo utakaochukuliwa na wawakilishi wa kaunti kutoka mabaraza 47 ya kaunti chini ya mfumo wa utawala wa ugatuzi. Wawakilishi hao 2200 wameandaa kikao mwishoni mwa juma katika ukumbi wa Bomas kuamua iwapo wataunga mkono kura ya maamuzi au wataizamisha. Mswada wowote wa kuifanyia katiba mabadiliko sharti uungwe mkono na mabaraza 24 ya kaunti kati ya 47 na vilevile bunge la kitaifa au lile la seneti. Na ili kulibwaga shinikizo la kura ya maamuzi, huenda serikali ikawabembeleza wawakilishi hawa wa kaunti kwa kuidhinisha pendekezo lao la kupewa angalau fedha za kununua magari na mkopo wa riba ya chini wa kununua nyumba. Lakini hata kabla ya pendekezo la kura ya maamuzi kuwasilishwa kwa mabaraza ya kaunti, serikali inazidi kupiga ngoma ya kulikosoa shinikizo la magavana na vinara wa upinzani na kuwataka Wakenya wasilitilie maanani.
Ukiona wale wanaongoza hii mambo ya referendum ni group mbili ya watu. Grupu ya kwanza ni wale tuliwashinda, wanataka kukoroga referendum ndio sisi tusipate nafasi ya kufanyia kazi wananchi, ndio wapate cha kusema 2017. Grupu hiyo ingine ni magavana, sio dado, magavana wengine ambao wametumia pesa za umma kwa njia mbaya. Wakiulizwa maswali, bwana wewe ukuje ujibu maswali vile umetumia pesa ya wananchi vibaya, wanasema twendeni referendum, mtupatie pesa zaidi ndio tutumie vile tunavyopenda. Wewe pesa ya mwananchi unataka kutumia vile unavyopenda.
Tumeshinda yeye na kura 850,000, 850,000. Sasa sisi tukiwa serikali atatushinda huyo? Anaweza kutushinda sisi?
Vilevile muungano wa Jubilee unatilia shaka uwezekano wa kura ya maamuzi kuandaliwa mwaka huu na kudai hamna fedha zozote zilizotengwa kwa shughuli hiyo ambayo huenda ikagharimu kati ya shilingi bilioni 8 na 10.
Pesa itatoka wapi? So there is no hurry. The world is not coming to an end. If we want to amend the constitution, let's look for an appropriate time. Let us budget for it. And it should not disrupt development. Tungoje hata kama ni 2017 tuweke debe sita, ya saba iwe ni ya referendum.
Tunasema pesa mashinani ni kitu nzuri, lakini mara nyingi pesa mashinani imekuwa ni pesa mashimoni kwa mifuko ya watu. Sasa sisi Senate tumebadilisha tukasema ni maendeleo mashinani.
Tusichanganye wakati wa kupanda na wakati wa kufanya nini? Wa kuvuna. Referendum inaweza kuwa labda ni kitu mzuri, lakini wakati wake sioni kama imefika.
Lakini muungano wa upinzani CORD umejiandaa kuanza kukusanya sahihi za wapiga kura angalau milioni 1 ili kuthibitisha kuwa kura ya maamuzi inaungwa mkono na Wakenya wengi, huku masuala ya mageuzi katika tume ya uchaguzi nchini IEBC kuipa nguvu zaidi tume ya ardhi, kuongeza kiwango cha fedha zinazotengewa serikali za kaunti na kuhakikisha usawa katika teuzi muhimu serikalini yakipewa kipaumbele.
Sisi tukasema katiba ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Na ndugu yangu Ruto akasema ati marekebisho ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Sasa mimi nimewambia saili ya marekebisho ni sasa.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.